Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na leo tunaenda kuangazia juu ya mambo ambayo yanaendelea, mambo mbalimbali ya kisoka. Tunaangazia NBC show ambazo mchezo unasubiria kwa hamu, Tabora United na Simba Sport Club, huku Tabora akiwaidia zaidi ya milioni 50 endapo tu akipata matokeo ya dhidi ya Simba Sport Club. Na vile vile tunaangazia masuala ya uraia yamezua gumzo sana. Hapa niko na Uchebe ambaye leo tunaenda kupiga naye story juu ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Uchebe, mambo vipi?
Eh bwana, mimi ni gusa achia, twende kwao.
Twende.
Gusa achia, twende kwao. Touch release and attack. Touch release and attack tumeshindwa ku attack kwa wale jamaa, lakini sasa hii touch release and attack inaenda kufanya kazi ligi ya ndani na CRDB Federation. Na tarehe ngapi? Jumamosi eh? Kesho. Tunazindua dimba.
Pengine tuanze Uchebe kwa watani wenu, mara baada ya Singida Black Star baadhi ya wachezaji wao watatu kuomba uraia na wenyewe wakawapeleka wachezaji tisa kuomba uraia, pengine hii imekaa kaaje?
Mimi nafikiri ni uhuni. Unajua hao ndugu zetu wameshazoea mambo ya uhuni uhuni, na wanashiriki hata mashiriki makombe ya uhuni uhuni huko, na ndio maana kwamba umeona Singida. Singida sio kwamba huo mchakato umeanza leo, ulishaanza muda mrefu na walishafuata procedure zote kwamba mchezaji ili aweze kuwa na uraia wetu au kuwa raia pacha, vigezo vyake ni vipi? Umenielewa? Walivyofuata zile processes zilivyokamilika, wamekapeleka maombi yao yamekubaliwa, wakaruhusiwa wale wachezaji kuwa ni wa Tanzania. Maana sio kwamba ni Mtanzania piwa yule tunaita raia kama pacha. Umenielewa? Sasa mwisho wa siku, unajua kuna watu wana wivu
upande wa pili sasa.
Hii baba, unajua ndio maana kuna wakati tunasemaga wale wenzetu nahisi kwamba kama sio Watanzania hivi, akili zao kidogo zina shida. Hiki kitu walichokifanya, unajua kwanza faida. Umemwona leo Kibu Dennis.
Nimemwona Kibu Dennis.
Mfano, tuchukue mfano. Kibu Dennis leo hii anatusaidia kwenye ligi, kwenye timu yetu national team anatusaidia. Yule watu wengi, kila Mtanzania anajua yule asili yake sio Mtanzania pure. Umeona? Lakini tulifanya process kwamba kuhakikisha anakuwa zao la Tanzania na anatusaidia. Sasa na Singida leo hii amekuja kutengeneza kitu ambacho ni cha faida zaidi kwa taifa letu, lakini kuna mtu anataka kuleta zengwe kuwaharibia. Umenielewa? Ili waonekane wale jamaa hawako serious. Sasa mimi nafikiri wanachokifanya hawa jamaa ni lengo lao sio kukuuza michezo, ila ni kuleta uhuni na kufanya hii ligi yetu au national team ishindwe kuwa na watu ambao wanatusaidia kufika mbali.
Kuna wachezaji wakina Ahoua ambao wanaombea uraia wanafanya vizuri pia, ataongeza kitu au kwako Uchebe imekaaje?
Brother, ngoja nikwambie. Mimi Ahoua simuoni kwangu kwamba ni kusema ni mchezaji ambaye anaweza akatusaidia kwenye national team. Umenielewa? Mimi nakwambia Ahoua hata kipayo wa kibali hawezi kutusaidia na hawezi kuitwa kwenye national team. Brother, mimi ni mtu wa ball. Umenielewa? Muangalie Ahoua ana utoto mwingi. Ana utoto mwingi licha ya namba ambazo anaziofa kwenye klabu yake au namba anazoziofa kwenye mchezo, lakini ana utoto mwingi kuliko mazuri anayoyafanya. Umenielewa? Sasa leo hii uwezo kalazimisha kwamba eti Ahoua awe Mtanzania for what? Lakini pia je, alikotoka wale jamaa wameaccept? Umenielewa? Negotiation yake imekaeje?
Wahamiaji sasa.
Wahe. Sio kuzungumza, sio kumlazimisha tu kwamba oya na tunataka moja mbili tatu uwe raia wa Tanzania na uhamiaji wako tayari. No, kwanza ulikotoka wanakubaliana na hicho kitu. Umenielewa? Tofauti na Singida. Singida maana wale wachezaji waliowaidhinisha kwamba bwana hawa tumewafanya kupata uraia wetu wa Tanzania, maana hata kule walikotoka wameagree kwamba okay fine, mmeomba kwa moja mbili tatu, tunakubaliana kwamba huyu akawe nini nani raia wenu akacheze kule.
Labda
Inawezekana tunaona hata nje za nje, umenielewa kwamba kuna wakati kwamba mimi nachoelewa, labda naweza nikawa nimefafanua sahihi au sio sahihi, kwamba wale kuwa raia pacha, kuna wakati anaweza akatumikia taifa la kule, kuna wakati anaweza akatumikia taifa la huku. Endapo kama kule wana uhitaji, wanaweza akamuhitaji pia akaenda kutumikia. Endapo sisi tuna uhitaji zaidi, maka atatumikia huku.
Pengine sisi tuna uhitaji zaidi wa hao wachezaji ambao wameomba uraia.
Brother, hakuna kitu ambacho hata ukiangalia hata nje, hakuna sehemu ambao wanatuma maombi tisa, wachezaji tisa. Hiyo biashara haipo. Umenielewa? Hiyo biashara haipo. Wale wanachokifanya ni kuharibu mipango ya Singida.
Umenielewa? Sio kufuata kwamba na sisi tuonekane tumefanya moja mbili tatu au tuna mchango katika taifa hili. Hapana, ni kuharibu mipango ya nini? Ya Singida Big Stars. Ndio maana nachosema Singida Black Stars wanachotaka kukifanya wao kwamba wanataka kukompiti sasa kuingia kwenye vita na timu ya Singida. Sasa hicho sio mchezo. Hebu wajaribu kubadilika. Kuna vitu kweli unaweza kusema ninataka kukompiti kwa sababu gani? Lakini ukiangalia kiuhalisia Singida walichokifanya the best, mimi nawapongeza.
Au kwa kuwa kuna mheshimiwa yupo kule ndio maana akasema ili hii timu kama waga ni tawi la timu fulani hivi, afu mheshimiwa akarahisisha. Na sisi ngoja tuone kama itakuwa rahisi. Maana kuja kuangalia wachezaji wa Singida wamecheza takriban miezi kama mitatu hivi minne wamecheza, ila unakuja unaangalia wachezaji wa Simba Sport Club kidogo hapo hapo kama akina Chema Lone hivi.
Mimi ndio maana nakuja kusema kitu kimoja, sawa? Kuna vitu, kuna vigezo. Umenielewa? Na sisi mwisho wa siku hatuwezi kulundika tu watu wageni. Na sisi hapa tuna wazawa. Umenielewa? Ndio maana zinaanzishwa academy kwa ajili ya nini? Ya kukuza wachezaji ili tuweze kupata zao la nini? La national team na vilabu, lakini pia waende kuonekana nje huko. Umenielewa? Let's say leo kwamba tuna academy. Alafu kila mchezaji atakayekuwa amekuwa kwenye akademi yetu tuna akienda nje anaomba uraia kule. Nini unategemea?
Tunapoteza.
Tunapoteza. Sasa ndo tunachokisema kwamba wale Singida sasa hivi wao wameomba watu wachezaji wangapi? Watatu. Sasa inakuwaje wao wanaanza kutuma maombi ya watu 9? Maana tunatengeneza nini kwenye Na pia wanachokifanya kwamba kitu kimoja.
Wanahujumu soka letu la ndani.
Kuna kanuni zile za usajili wachezaji wa nje ni mwisho 12. Umenielewa? Wao wanachokitaka kukifanya kuwaombea wale 9 waonekane wote wamesajiliwa kama wachezaji wa ndani. Alafu waongeze wachezaji wengine kutoka nje 12. Umenielewa? Waendelee kuwepo pale. Sasa hatuwezi kwenda taifa linalotazama mbele katika michezo, hatuwezi kwenda hivyo na hatuwezi kukua.
Kwa hiyo wana mpango huo.
Ndio hicho wanachokitaka. Umenielewa? Sasa hatuwezi kufika tunapohitaji katika soka. Kisoka tulazima tufuate falsafa. Kanuni yetu katika bodi inasemaje? Katika klabu inasemaje? Kwamba ndio maana tunakuja kuangalia, tunachambua vitu. Ndio maana nimekuchukulia mfano kwamba wale Singida wao wameomba wachezaji wangapi? Watatu. Hii sidhani kama ina impact, ina madhara makubwa kwenye national team na kwenye mambo ya vilabu. Kwa sababu ukiangalia bado kuna namba zingapi? 9 za wachezaji wa nje wanaweza kaongeza. Umenielewa? Maana kama walisajili 12 wametoa watatu, maana wanaongeza watatu tena, sio? Ehe. Sasa ukija kuangalia wao wanachukua 9. Umenielewa? Hizi namba 9 kwamba hii academy tunayoanzisha, TFF ina academy. Azam ina academy. Singida ina academy nadhani bila shaka. Namungo ina academy. Azam ina academy. Yanga yenyewe ina academy. Wao wenyewe wanasisitizwa kuwa na nini? Umenielewa? Sasa hawa wachezaji wanaokuwa wataenda wapi?
Nafasi hamna itakuwa.
Umenielewa? Maana uwezo wao unakuwa ni mfinyu. Nini tunachotengeneza? Kuwaruhusu watu wanaozaliwa kwenye taifa hili wanakuwa kwenye akademi yetu kutafuta nafasi wapi? Nje. Wakienda nje, maana leo hii tunaona kwa mfano Azam ana ushirikiano na nani, taifa moja la nje huko, wana ushirikiano mzuri sana. Umeona, tunaona watu wa kule wanatoka kule wanakuja kutembelea Azam. Umenielewa? Sasa kama wanachukua baadhi, na juzi tumeona kuna wachezaji kutoka academy ya Azam wanne wameenda nje. Sasa kama wakienda kule wakifikiria kwamba uwezo wa kupata mimi namba Tanzania ni mdogo, naenda kuomba nafasi wapi? Naomba nani uraia kule na akakubalika. Nini tunaendelea tunatengeneza kwenye taifa letu? Mwisho wa siku haya tusipowapata wageni wakuja kucheza hapa, make sisi tunakuwa tunachukua namba ya wazee kuliko ya vijana, kuliko vijana.
Namba ya wazee Kwa hiyo sasa hapo sijakuelewa, kwa wachezaji asilimia kubwa waliomba uraia wengi ni wazee.
Sasa umri wao unafanana na tunaowalea kwenye academy.
Ila wale si wakomavu watatusaidia labda.
Watatusaidia kwa muda gani? Maana academy tunatengeneza zao ambalo litaenda kwa muda mrefu. Umenielewa? Sasa hao tunaokuja kuwaona tuseme au 9 wanaochukuliwa akina Shemalon. Shemalon umemwona anavyochomesha. Ndio zao hilo tunategemea. Litatusaidia kwenye ubeki? Hamna. Kuna wachezaji wazuri kwenye academy ambao wanakuwa mpaka sasa hivi. Hata wao wenyewe Simba kuna watu wapo under 20 kule. Wana uwezo mkubwa kuliko nani? Shemalon. Lakini tunataka kukuuza wale watu baadaye tuje tuwaone kwenye national team na kwenye vilabu vyetu. Umenielewa? Asajiliwe Simba, asajiliwe Yanga, asajiliwe Azam, asajiliwe sijui na Mtibwa, the way anavyo Wanavyoonyesha kiwango chao. Sasa leo tunakuwa tunang'ang'ana kwenda kuwachukua wa nje na kuwalazimisha wapate uraia wa ndani.
Kumbe tunawalazimisha sisi.
Sisi ndio tunawalazimisha. Kwa sababu gani bro? Kama hatulazimishi, hebu kitu kimoja. Umenielewa? Toka tumeanza soka letu hatujawahi zaidi ya vuguvugu ambalo lilivuma la Kibu Dennis kwamba huyu wamefanya transfer kuhakikisha kwamba anakuwa nini? Mtanzania. Umenielewa? Kwa sababu amelelewa vigezo alivyovisema, of course mi kwangu niliona havina mashaka sana. Amelelewa kwenye kambi ya wakimbizi wa Tanzania Kigoma. Umenielewa? Mwisho wa siku wakaona kwamba anatufaa pia kwenye national team, wacha awe Tanzania, Mtanzania. Is just fine. Lakini leo tunakuja sasa tunaangalia tuna hawa Singida ndio kwanza bado wachanga kwenye soka. Wanasema tunataka kufika mbali. Tuna wachezaji wametuma maombi ya wachezaji watatu na hao watatu wamefanyaje? Wamekubaliwa. Lakini leo tena mtu ambaye amekomaa kwenye soka anajua na mchango wake ni upi kwenye national team, anaanza kuleta mambo ya ajabu ya namna hii, hatulendi mbali.
Kwa hiyo tunawalaani sasa kwa kitendo ambacho
Nasema kabisa, hebu viongozi wa Simba wajaribu kupefuka akili. Wasiwe wana akili za kitoto. Na ndio maana mimi niliwahi waambia, mimi nikichukua ndevu zangu hizi, gharama ninazotumia kutunza ndevu zangu na uwezo kulisha hata viongozi wa Simba pale miezi zaidi ya mitatu. Mimi kama kwa akili hizo, brave. Wajaribu kubadilika, wasiwe na akili za kitoto kitoto. Sasa hivi tulishatoka kwenye trailer, tupo kwenye movie yenyewe. Ndio maana hata wasanii Tanzania wamebadilika. Hawachezi tena zile movie za kishamba shamba zile. Sasa hivi unakuta wanacheza tamthilia kweli, mtu kikaa unaona kabisa ninastahili kulipia hata kifurushi Azam.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.